Na katika hii hadithi au mpaka hapo, wafihi dhammu alhisu ala dunya, kuna dhamu, kulaumu na kumsema vibaya mtu ambaye ana pupa ya dunia, yani kila akiamka anaifikiria dunia. La yatadhakaru al-akhirah, anakuwa haikumbuki akhirah. Yeye kila akifikiria anafikiria namna ambavyo ataweza kuipata dunia. Wa hubbi al-mukatharati biha, kutaka kupata ile ikthar, kuikithirisha dunia. Waraghabati fiha, na kuwa na shauku na dunia, mpaka mtu anakuwa sasa aipenda dunia mpaka anaisahau akhira. Anakuwa anaipenda dunia mpaka anaisahau akhira. Anaendelea sallallahu alayhi wasallam, wa yatubu Allahu ala man tab, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe yule ambaye ametubia. Hadha huwa dawa, hii ni dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea maradhi na akaelezea tiba yake na dawa yake, kwamba mtu anapokuwa anatafuta dunia inawezekana asijali akakusanya kati ya halali na haramu, kila ambacho kinaingia katika mkono wake anachukua. Lengo ni kule kutaka kuipata dunia. Sasa ni namna gani ya kuweza kuepukana na hayo mambo yote ambayo unayafanya katika mambo ya haramu na mambo ya karaha, mambo ya maasiya ambao huenda akampelekea mwanadamu katika moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea, wayatubu Allahu ala man tab, muttafaqun alayh. Hadithi ambayo imepokea Imam Bukhari na Muslim, kwamba Allah anamsamehe yule mwenye kutubia akaacha yote mabaya aliyoyafanya akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. At-taubatu dawa'u kulli shay, tauba, kutubia ni dawa ya kila kitu. Hata ma yataallaqu bil mali, mpaka yale mambo ambayo yanafungamana na mali yanahitajia tauba, yanahitajia tauba. Kwa nini? Kwa sababu tamaa ya binadamu ni yenye kuendelea.